Machi 4 mwaka 2021, hii ni Global TV Online tukitangaza moja kwa moja kutoka hapa jijini Mwanza, na hii leo tumefika katika shule ya Victoria English Medium. Jambo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuja kusikiliza kile ambacho mfanyabiashara maarufu Shija Kamanija ambaye amekuwa akitembea katika shule mbalimbali, hospitali, taasisi za kidini pamoja na maeneo tofauti tofauti. Jambo kubwa ambalo huwa anafanya ni kuwatia moyo wale wote ambao wanafanya shughuli tofauti tofauti za umma kwa kuwapa zawadi kutokana na kile anachokipata katika biashara zake. Hii leo yuko hapa atatuambia mengi sana ambayo ameyaleta. Kaleta zawadi gani na kwa nini kachagua kuja hapa, na mengi zaidi atazungumza hapa. Karibu.
Asante sana. Kwanza mimi naomba nijitambulishe kwa kifupi sana. Kwa jina naitwa Shija Ulaya Kamanija, lakini kwa jina maarufu naitwa Vunjabei. Vunjabei, mimi nina duka linaitwa Mobile Shop, ni duka linalotembea. Kwa siku ya leo nimekuja kuwapongeza shule hii kwa sababu shule hii inafanya vizuri sana. Watoto hao unaowaona hao wanaongea Kiingereza utafikiri umefika Marekani. Oh, shule hii mimi imenifurahisha sana. Watoto hongereni sana. Lakini watoto hamjambo? Jamani, mimi nimekuja kuwapongeza nyinyi. Ni watoto ambao nimefurahi mnakamata namba moja. Shule hii inaitwa Victoria, inafanya vizuri sana. Mimi kama Vunjabei nimeona kwamba nije niwapongeze kwa kuwapa zawadi. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitawapatia zawadi waliofanya vizuri. Mtapata zawadi kutoka kwa Vunjabei. Mnasikia? Ndio. Lakini pia mkurugenzi nitampongeza kwa kufundisha watoto vizuri. Nitampongeza kwa kumpa zawadi. Sawa? Ndio. Lakini pia nitatoa na zawadi ya ofisi kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Nitatoa bure. Sawa? Sasa nianze na nyinyi, nianze kumpa zawadi mkurugenzi aliyowafundisha vizuri. Tuanze na mkurugenzi. Haya, asanteni sana kwa kuchagua. Sasa nitaanza na mkurugenzi. Mkurugenzi nitampa hii inaitwa nini? Hii inaitwa oven. Inaitwa nini? Oven. Mkurugenzi, hongera sana. Kwanza una shule nzuri. Shule yako inaonekana hata kwenye mtandao, ni shule moja, una shule nzuri. Hongera sana. Watoto hawa wanaongea Kiingereza utafikiri umefika Ulaya. Mimi kama Vunjabei nikaona mkurugenzi, sina cha kukupa, lakini nimeona nikuletee hii oven, utakuwa unachoma nyama, unakaushia nyama hii. Ninaomba nikupatie hii zawadi. Hongera sana mkurugenzi. Asante sana. Asante sana, nashukuru sana. Watoto mmepiga makofi vizuri, nimefurahi. Ninaomba nitoe zawadi ya mahotpot ambao hayapozi. Mkurugenzi na stafu yake wawe wanakula chakula cha moto. Ninamuomba nimpe mahotpot haya. Hizi ni hotpot. Hizi ni hotpot nimempa mkurugenzi kwa ajili ya nani? Mimi napita kwenye shule za serikali, shule za private, lakini pia namuunga mkono rais wetu Magufuli kwa sababu alitoa elimu bure. Na sisi kama Vunjabei tukaona kwamba rais wetu Magufuli tumuunge mkono kwa kutoa zawadi kwenye shule zake. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimeona nije nitoe zawadi kwa kumuunga rais wetu mkono na kuwapongeza walimu mnaofundisha vizuri. Walimu hongereni sana, mnafundisha watoto vizuri. Mimi mwenyewe hapo mkurugenzi, mimi mwenyewe hapa sasa hivi ukinipambanisha na mtoto niongee naye Kiingereza itabidi nichomoke. Kweli, kwa sababu watoto nimewasikia hapo wanaongea Kiingereza, wanaongea Kiingereza kile cha ndani kabisa. Nikasema utafikiria wewe umesikia Kiingereza chao? Yaani kiko hivi kabisa. Kiko sawa au niongee Kisukuma ndio utanielewa? Kwa hiyo sasa ili tuokoe muda, ninaomba niwagawie kwanza watoto. Mwalimu, ninaomba kila darasa, kwa sababu watoto hao wamefanya vizuri, ninaomba kila darasa uite watano watano. Kila darasa wapate watano watano. Madarasa mangapi hapo?
Saba. Kwa hiyo kila darasa watano watano, alafu wengine tena nitakuja siku nyingine, sawa? Hapa walimu, naomba kila mwalimu apate chupa ndogo. Njoni hapa walimu.
Naam. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa Bwana Shija kuona juhudi tunazofanya, na amekuwa rafiki yetu kwa muda mrefu. Mara kwa mara anakuja, anatoa zawadi kwa wafanyakazi, anatoa kwa walimu na mkurugenzi, lakini safari hii ametoa mpaka zawadi kwa wanafunzi akisapoti juhudi ambazo amefanya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kama mnavyoona ya madarasa, kama mtapata muda mtaweza kuona mazingira mazuri kabisa ya kisasa, na hata mabweni tuliyoweka ni ya kisasa kabisa kabisa. Lakini hii yote ni kumtayarisha mtoto wa Kitanzania kwa kesho na kesho kutwa. Tunajua utandawazi, mabadiliko yanakuja, watoto wawe tayari wanayajua haya mabadiliko yatakayokuja kwa Tanzania, ingawaje kwa nchi zingine yako tayari, watoto wetu wawe wanajua haya mambo. Kwa kifupi ndio haya, tunawashukuru pia na Global TV na Ngasa TV kwa kutembelea shule hii. Karibuni sana shule ya Victoria.
Kuendelea kukifanya hicho, kwa sababu unapokuwa unafanya kitu alafu unaona kabisa kwamba haya ni matokeo ya kile nilichokifanya, lazima utahamasika. Kwa hiyo kwa kupitia Vunjabei nafikiri hata walimu wenyewe watasema kwamba mwakani au mwaka huu tufanye vizuri zaidi kusudi Vunjabei arudi tena. Kwa hiyo anatuhamasisha kama unavyosema bwana Rais Magufuli anahamasisha watu wengi na Vunjabei naye anatuhamasisha sisi. Kwa hiyo naona kama vile ndoto sijui zinaendana, sijui wamejuana, lakini sijui, lakini kwa anachokifanya Vunjabei na nampongeza sana kwa sababu ni mojawapo ya huduma za kijamii. Ni kama vile anatoa huduma, kwa sababu hii ni huduma tunatoa hapa, huduma za jamii. Na yeye kwa kusababishia walimu kuwapa zawadi ni kama vile anasupport kutoa huduma kwenye jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.